Naitwa jile waibanganya. Bwana sifiwe sana. Siku moja nikashangaa. Hatuna ufunya sio hata huyo. Kwambia hii ni mawe nzuri. Wakati nilikuwa nahubiri huko. Sasa wewe mtumishi sasa huko. Haina tu. Nikaishika hivi, nikaiombea. Mwambie nendeni muuze. Walikuja na kucheka. Unanipata? Sasa wewe mwenyewe sio kama unanipata. Ni wewe mwenyewe mpaka ukubaliane na Mungu. Mungu anasema nini? Anasema umtafute naye anapatikana. Na ndiposa unakuta Bwana asifiwe sana. Wale wanaandikaka. Twende katika Samuel wa kwanza. Mambo ya uzao. Nataka tuingie vizuri uelewe. Nenda mstari wa 30. Mlango wa pili. Naanza hapo. Biblia inasema hivi. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari yako, hata nyumba ni mwako hakutaonekana mzee. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Umeshika hapo? Eh? Mambo yaliyoandikwa. Watu wataenda kung'ang'ana, wamerogwa, sawa. Mimi huwa sikatai kama wachawi wako, lakini kwa upande wa Mungu uko wapi? Haleluya. Madam Shom, umepata? Nataka nikuweke busy. Mlango wa pili kuanzia kifungu cha 30.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa bari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuweko mzee.
Hapo usiende mbele sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka katika mafundisho uweze kuelewa. Na mko kwa kuona nataka kurudisha kwa kitaita kidogo ndio tena nipeleke huko. Ndio unaonaga sasa. Mko kwa kuonaga ukongera mwana wangu wewe. Kwa mfano wewe mwachika, wacha tutumie hilo. Ha? Utaona ile ukoo. Wale wazee waliotangulia vienda mpaka leo sosika. Napata? Lakini sasa hapa chini. Hapa chini. Mwenda na miaka 40, mnaenda na miaka 33, 32.
Amruki 40. Hata kama utafika huko ni 40, nuanu. Hata ukiuliza, wewe ndugu, kwa mbona miaka ilinga? Ai, kwa maana wana hatumia kwa kavu kupata pension wapi? Ya 40 unaweza pata. Haleluya.
Amen.
Unapata mama? Sasa madhabahu Biblia inasema kwamba andika habari ya huyu mtu kwamba hatafanikiwa pamoja na uzao wake. Hapa inasema nambari yake. Kama ni mwachika hiyo ukoo yote hakuna mtu atafanikiwa. Haleluya. Atakuwa ni wale watu Nesidia mzee, hata kama mambo imepatikana kama ile ilipatikana hapa chini, hata kama ako Taveta ataenda kuletwa Taveta. Uchebwanga chebwanga ng'ombe anaambiwa mkono wake ndio mzuri. Bwana Yesu sana. Unanipata? Sasa ukirudi nyuma uangalie hiyo ukoo sasa. Piga picha hiyo ukoo. Wale wazee wako hata kama walienda wakafanya kazi poti, hata kama walienda wakafanya sijui za railway, hata kama walifanya sijui za nini, wakaretire. Sasa angalia sasa kile kizazi ambacho kilibaki. Tuko unaelewa hapo sasa? Bwana sio sana. Na wengine wanacheka mahali pengine, na wengine walidai ndio pesa na rekona, anazifuata Nairobi. Akifika Nairobi huko anashuka Mombasa, napata halima wake. Basi sasa mtakuwa mkipigiwa simu, ai niko Nairobi, pesa ndo najua biashara nasi wa makatasi mjaze tu na hainapata. Kumbe jamaa kwa Mombasa. Mtakuja kusikia mtu amezimia, amewekwa kwa Facebook. Lele mtufano msabo msiku na msiku mamwichingera namba kabeni a. Hicho mtu dede seroka Nairobi. Mtu alitoa pesa zake akaishia. Basi. Hivyo basi andika habari ya huyu mtu. Hata kama atapata pesa ria siria hewa. Andika habari ya huyu mtu kwamba hatafanikiwa. Hapa anaandika nini? Anaandika habari ya huyu mtu kwamba ukoo wake mpaka mbari yake na ukoo wake wote hakuna atakayefanikiwa. Sasa ile ndio kitu ambacho watu bado mpaka waelewe. Fulani aliwacha kazi, alikuwa na sijui na magari na nini yote akauza, mpaka akauza scrap. Haya, unapiga picha unaangalia kwa kazi yako ndio yule. Aliwacha kazi kwanza, alikataa kazi akakuja nyumbani. Haya, siku moja nilienda mahali, mama mwingine hata bwana kaza amekuja na mwenzake, hai bwana sio bwana sio dada bada haya yale mtu ako nomboneke wacha wacha mandu alinga mzi hai manya basha bantu bakazi dada seke kalwa wewe wengine liko kazi bwana sio sana. Na unajua yeye kabisa huyo mzee wa watu wako kazi. Dada nitike ilombi. Haleluya. Nitike ilombi ubuye nokunu akakundengera kusha mavi ishe mavi. Ha? Kwa sababu ya madhabahu ya yule bwana inaandika kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Andika habari ya huyu mtu kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake. Na neno lombi shiro mwaleke dadanya. Katika nyota tumezambaratisha. Huyanya Bwana, tunatuma malaika hasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina.
Na Mungu wa bandu mtu watu alikuwa amebakia kitu moja kidogo apande cheo uruwilo mnyango uruwilo tayari how aerials fight and asa aerials asa you want Nairobi every emergently. Yes sir. Fumashadini naingia kwa ndege. Ga. Excuse your vacancies. Ah, yes sir. Haya, toa viatu, toa kofia, toa mishipi. Na ni mambo ilitendeka, si ati ni mambo ya mchezo. Unaona tunacheka cheka, si kitu rahisi hivyo, kwa sababu madhabahu za kwao zinasema usiende mbele. Eba nilikuwa bebwa na ndugu chana baki yake. Jamaa alikuwa alivu juzi, kwani kuna shida gani? Aliingia tu njia pesa huko ubakie na rukangia kwa mbangara. Wa. Ha? Hada wendu. Basi wamekuachilia. Eh? Mtoto aliitwa jina ya wapi?
La Veruga la nyanyake. La nyanyake huyo.
Peru kama hapa. Shapa yale hapa.
Nyanyake huyo anatoka Veruga.
Peruka gani?
Verukese.
Oh. Basi hapa ni baraka hapa. Bwana asifiwe sana. Tunaona huyu nawaambiaga sasa huyu hiyo jina sasa hataki kanisa. Huyo mke kwako andaye kanisa
Naye.
gani?
Bible Kings.
Eh?
Kwa Pastor John pale Deba.
Basi babu, mimi ni mzuri eh? Kuja mrete. Kuja. Kuja babu yangu, kwani kuna nini? Chukua maji uende kunywa. Kuja maji. Basi Bwana asifiwe sana. Nasema andika habari ya huyu mtu. Unanipata? Andika habari ya huyu mtu. Na ukiandika habari ya huyu mtu, ujue sasa kwenu kuliandikwa nini. Sasa ukishajua ile shida iko na uangalie kama ni kwa kina nenda na nje apumzike. Wachana naye, nimeshajua ni kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ambaye vamira kuwadwa na pingu mahali popote wako. Bwana asifiwe sana. Hebu buria madam. Ni 30 Samuel.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, Jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja
Yes.
mtakapo ikata
Mtakapoukata
utakapokata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Mkono wako na mkono wa mbari yako uoni kichuku na longe alo ngeta mwana vangu avenimwanyika kwa mfano hiyo ukoo yote ambayo inaingiana na venimwanyika hawatafika miaka mingi. Ndio wanaelewa kwa sasa. Hasa hapa huyu Eli alikuwa amepewa yeye na watoto wafanye watoe dhabihu katika kanisa la Mungu. Lakini sasa kama walipokataa mambo ya Mungu, wakaandikiwa sasa maisha mafupi. Unanielewa sasa? Sasa katika familia nyingi watu wengi waliandikiwa maisha mafupi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikataa mambo ya Mungu. Bwana sana. Hata kama watu wanasema wanarogwa, lakini katika beacon ya Mungu, katika ukoo wenu imeandikwa nini? Halo? Maanake hapa Mungu anasema nini? Mnambari yenu ya ukoo wenu. Kuna watu ambao miaka yao iliwekwa limit. Hata kwenda kupita hapo si rahisi. Halo? Kuna watu waliwekewa limit wasifanye kazi fulani. Kama mwingine, siku moja nilikuwa nahubiri huko Vesu. Mtu amepata pesa, amepata kazi ya askari. Na alipopata pesa, kumbe ukoo yao inasema wasifanye kazi ya askari. Bahati kijana watu wakabahatika. Siku ya mpata mshahara tu, wao upata na kafungua kitu. Basha, katoka nje na kwanza kugawanyia watu. Na hivyo anarudi nyumbani na miguu. Anasema sana. Kwa sababu pale kwao ukoo yao imeandikwa usifanye kazi fulani. Andika habari ya huyu mtu. Usifanikiwe. Na kama kufanikiwa, siku zake na ziwe. Hebu twende hapo moja kwa nini kwa Zaburi. Uone sasa shida ile iko. Na sasa kama hutajua maisha yako ama hutajua neno la Mungu, utakuwa hai. Hata unaonaga watu wanauliwa na pressure. Pressure ni nini? Ama sukari. Nenda katika Zaburi ya 109. Anza hapo mstari wa 7. Wale wenye kuandika.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na wala sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine.
Hapo unaona sasa? Haleluya. Siku zake na ziwe nini? Chache. Na hapo tunasema kwamba msimamizi na atwae nafasi yake. Ni mtu anaoa akishafika miaka hiyo, ninakuambia kama ni miaka 40 ama 35, sasa wacha watoto. Na akishawacha watoto, kama kwa bahati nzuri, pengine katika yule mwanamke ambaye aliolewa pale aliandikiwa maisha marefu, atabaki. Lakini kama hajaandikiwa maisha marefu, aliandikiwa mambo kama haya haya ya bwanake. Kufika ndio nilikuwa nakwambia mwezi wa 8 mwanamume anaenda, Disemba mwanamke anaenda.
Mali itawachiwa mtu mwingine. Bana, mashamba atakitaka kupendua atapendua, hata kama ni magari itabadilishwa, hata kama ni mabasi certificate itabadilishwa. Sasa kama mambo mengine nilikuwa nimeenda siku moja. Kwambia lakini oh, hapa unataka tuko na shida hii, na nikwambia hata msinieleze shida. Huyu mtu hawa wewe baba yako alipooa alikufa hajazaa mtoto. Unanipata? Na